Na Baraza la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Baraza la Wanawake BAWACHA. Siku ya juzi tumeona wakichoma vitenge ambavyo walipewa zawadi na Mheshimiwa Rais kipindi kile ambapo walifanya mkutano wao ule wa wanawake. Sasa tukasema tukutafute. Wao moja ya madai yao makubwa ambao walikuwa wakiyadai, wanasema kwamba wamekosa imani na Mheshimiwa Rais kupitia zile fuara zake ambazo aliwaahidi. Sasa kwa sababu wamekosa imani na Mheshimiwa Rais, wameamua kuchoma vile vitu vyote ambavyo wao wamepewa na Mheshimiwa Rais. Sasa wewe ukiwa kama mdau, tunakutafuta ili uweze pia kutuambia kuhusiana na hili, yapi maoni yako sasa?
Nashukuru niruhusu waandishi wa habari nijitambulishe. Kwanza nawashukuru kwa kunitafuta na nawakaribisha na nitaendelea kuwakaribisha siku nyingine yanapokuweko mambo mengi ya kujadili ya kitaifa. Karibuni sana, nawashukuru sana, mmenitafuta na mmenifuata na mmenitafuta na tutazungumza. Na mtanivumilia kwa sababu unaniuliza swali kuhusu kuchomwa kwa vitenge ambavyo ni zawadi aliyoitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wanawake wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA katika siku ya kilele cha siku ya wanawake duniani kilichofanyika tarehe 8 Machi. Kama sikosei mwaka, kama nitakosea nitasamehewa, nafikiri ni 2023, mwaka jana. Alikuwa Moshi na alitoa zawadi za vitenge, alikaribishwa pale. Nijitambulishe, naitwa Dr. Dennis Shesherwa Agustini Mchunguzi, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Afreda na ni mchambuzi wa mambo kadhaa ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni yanayokabili taifa letu, nikiwa nahusiana na vyombo karibu vingi nchini vya habari, lakini pia na vyombo vingine vya nje ikiwemo Deutsche Welle, Voice of America na vinginevyo. Na mmekuwa mkinitafuta mara nyingi inapotokea ishu kama hii kwamba tujadili, niwape maoni yangu kwamba mimi kama Dr. Mchunguzi nina maoni gani kuhusu hilo. Na nimekuwa si mchoyo wa kutoa nambari zangu za simu za kiganjani mara yote, kwa sababu napata mrejesho mkubwa sana kwenye simu zangu, na kwa hiyo wanaonitafuta wanaweza kuendelea kunitafuta kwa WhatsApp kwenye 0769 888 888, 0769 888 888 na 0717 777 222, 0717 777 222. Ukinitafuta huko, iwe ni WhatsApp, iwe ni message, ukipiga utanipata na tutazungumza kwenye hizo namba. Sasa nije moja kwa moja kwenye swali lako na sitachukua muda mrefu kusaidia watu kuelewa kuhusu kitendo kilichofanywa na wanawake nao wapenda sana nao waheshimu sana wa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema la kuchoma vitenge alivyowapa zawadi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nitaomba ili niweze kuzungumza kwa muda mfupi zaidi na tuweze kwenda kufanya mambo mengine na niwe nimekujibu kwa namna nitakavyoweza. Nigawe majibu yangu katika sehemu tatu. Moja, nizungumzie zawadi na muktadha mzima wa zawadi kwa maana ya uelewa wa Watanzania. Zawadi zina nafasi gani katika jamii zetu na thamani gani? Lakini pili, nitazungumzia kitenge ambacho kina pacha wake, mmoja ni batiki, mmoja ni kanga. Nitakizungumzia kitenge kama kitenge kilichochomwa. Na tatu, nitazungumzia hiyo kuchomwa kitenge kwa maana ya waliochoma vitenge, ina maana gani, ina athari gani, inatuambia nini kwa muktadha wa R4 kama walivyosema wao wakati wakichoma vile vitenge, kwa muktadha wa R4 za Mheshimiwa Rais ambazo tukumbushane wa Tanzania ni reconciliation ambayo ni mapatano au maelewano, resilience ambayo ni uvumilivu, reforms ambayo ni mageuzi na rebuilding ambayo ni kujenga upya. Na kwa hiyo nitarudi hapo na nitakuwa nimemaliza, labda kama mtakuwa na swali lingine juu ya pale, lakini nitatumia muda mfupi nikigawa hivyo ili niende systematic namna ile. Kwanza niende na zawadi. Zawadi, ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, ni kitu ambacho kimekuweko toka miaka hiyo ya Biblia. Kwa wale walio Wakristo, tunarudi nyuma katika Biblia takatifu kuhusu zawadi, na nitatoa mifano kadhaa kuhusu zawadi. Make moja, Tunaongelea BAWACHA kuchoma vitenge, lakini pili tunaelimishana na kupeana ufahamu na uelewa na kufundishana na tuweze kupata maana ya zawadi. Sasa kama mtaniruhusu waandishi wa habari, kwa muda mfupi tu mtanivumilia, nitakuja kwenye Biblia Takatifu, na nikija kwenye Biblia Takatifu nitakwenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 20, na nitakwenda haraka na nitasoma, na nasoma katika jina la Bwana. Basi Yakobo alitazama akamuona Esau akija pamoja na watu 400. Hapo akawagawa watoto wake kati ya Lea, Raheli na wale wajakazi wawili. Akawaweka wajakazi na watoto wao mbele. Kisha Lea na watoto wake, na nyuma kabisa wakafuata Raheli na mwanawe Yosefu. Kisha yeye mwenyewe akawatangulia, akaenda akiinama mpaka chini kwa heshima mara saba, mpaka alipofika karibu na ndugu yake. Basi Esau akaenda mbio kumlaki Yakobo, akamkumbatia na kumbusu shingoni, na wote wawili wakalia. Esau alipotazama na kuwaona wale kina mama na watoto, akauliza, ni kina nani hawa ulio nao? Yakobo akamjibu, hawa ni watoto ambao Mungu kwa neema yake amenijalia mimi mtumishi wako. Kisha wale wajakazi wakakaribia pamoja na watoto wao, wakainama kwa heshima. Hali kadhalika Lea akaja pamoja na watoto wake akainama kwa heshima. Hatimaye Raheli na Yosefu wakaja wakainama kwa heshima. Ndipo Esau akauliza, nini maana ya kundi hili nililokuta nalo njiani? Yakobo akamjibu, nilitumaini kupata fadhili kwako, e bwana wangu. Lakini Esau akasema, nina mali ya kutosha ndugu yangu, mali yako na iwe yako mwenyewe. Yakobo akamwambia, la, kama kweli umekubali kunipokea, basi nakusihi upokee zawadi yangu. Naomba nirudie hapo. Kama kweli umekubali kunipokea, basi nakusihi upokee nini? Zawadi yangu. Hakika kuuona uso wako ni kama kuuona uso wa Mungu, kwa vile ulivyonipokea kwa wema mkubwa. Basi nakuomba uikubali zawadi niliyokuletea, kwa sababu hata mimi pia Mungu amenineemesha, nami ninayo mali nyingi. Ndivyo Yakobo alivyomshawishi Esau, naye akaipokea zawadi yake. Esau akasema, haya, tuendelee na safari yetu, mimi nitatangulia. Lakini Yakobo akamwambia, bwana wangu, wewe unajua kwamba watoto hawa ni wachanga na kwamba mifugo hii inanyonyesha, nami sina budi kuitunza. Kama wanyama hawa watapelekwa mbio kwa siku moja, wote watakufa. Basi nakuomba utangulie, nami nitafuata polepole kadiri ya mwendo wa wanyama na watoto mpaka nitakapokufikia huko Seiri. Hapo Esau akasema, heri nikuachie baadhi ya watu wangu. Lakini Yakobo akasema, kuna haja gani ya kufanya hivyo? Yanitosha kwamba mimi nimepata fadhili yako, e bwana wangu. Basi siku hiyo Esau akaanza safari ya kurudi Seiri. Lakini Yakobo akasafiri kwenda Sukoti, na huko akajijengea nyumba na vibanda kwa ajili ya wanyama wake. Kwa sababu hiyo mahali hapo pakaitwa Sukoti. Kutoka Padani Aramu, Yakobo alifika salama mjini Shekemu katika nchi ya Kanani, akapiga kambi yake karibu na mji huo. Sehemu hiyo ya ardhi ambako alipiga kambi alinunua kutoka kwa wazao wa Hamori baba yake Shekemu kwa vipande 100 vya fedha. Huko akajenga madhabahu na kupaita Mungu ni Mungu wa Israeli. Hilo ndilo neno la Mungu. Hapa ndugu zangu, tunamuona Yakobo anapatana na Esau. Esau anamkatalia Yakobo, lakini Yakobo anampa zawadi, na kwa kumpa zawadi ile Esau anakubali kumpokea Yakobo. Ndiyo nguvu ya zawadi, ndiyo nguvu ya zawadi. Zawadi ni upatanisho, na upatanisho ndio aliyokuwa anaufanya Daktari Samia Suluhu Hassan kule BAWACHA. Tukumbuke alikwenda BAWACHA wakati ndio yuko na hizi R4, na moja ikiwa ni ya reconciliation, akiwa ndipo ameruhusu mikutano ya hadhara, ikiwa wale waliokuwa wamekimbia nchi wamerudi nchini, ikiwa tunaingia katika ile kamati ya Mkandara ya Profesa Mkandara, kikosi kazi, na tukianza kujenga siasa zile zisizokuwa na giza lililotanda 2016 mpaka 2020. Siasa zetu ziliingia giza fulani. Hatuwezi kujizima data kwamba tulikuwa hatuna siasa za giza 2015, 16 mpaka 20. Giza lilikuwepo. Na kwa hiyo Samia aliitwa BAWACHA, na kama mtakumbuka alimwambia Mbowe pale BAWACHA akasema hivi, Mbowe nimekuja, lakini wahafidhina ndani ya chama changu hawakutaka nije, na kwako wahafidhina hawakutaka nije, ila nimeamua kuja. Alienda pale kwa mapatano, kama tunavyomuona Yakobo akiwa anapatana na Esau kupitia zawadi katika Mwanzo 33:1 kwenda 20. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo, nitakuomba unaweza kusoma kwa wakati wako na kuona hiyo Mwanzo 33:1 mpaka 20, namna Yakobo alivyopatana na ndugu yake Esau. Na kupatana huko tunakokuita reconciliation au mapatano ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapopatana na ndugu zako, basi unakuwa umempendeza Mungu. Tunasoma katika Mathayo 5:22 kwenda 24, ni fupi sana hii, na nasoma katika jina la Bwana. Lakini mimi nawaambieni, yeyote atakayemkasirikia ndugu yake lazima ahukumiwe. Anayemdhalau ndugu yake atapelekwa mahakamani. Anayemwita ndugu yake pumbavu atastahili kuingia katika moto wa jehanamu. Basi ukipeleka sadaka yako mbele ya madhabahu na hapo unakumbuka kwamba ndugu yako ana ugomvi nawe, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda kwanza ukapatane na ndugu yako, ndipo urudi utoe sadaka. Hilo ndilo neno la Mungu. Katika Injili ya Mathayo 5:22-24 tunaona hapa Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia umuhimu wa mapatano, na ndiyo reconciliation iliyompeleka Dr. Samia Suluhu Hassan kule Bawacha Moshi, ndiyo inayotajwa katika Mathayo hapa, mapatano. Kwa hiyo alienda kupatana kwa njia ya zawadi. Lakini tukiendelea na zawadi katika kumalizia, naleta muktadha wa zawadi, tunarudi katika Mathayo 2:10 kwenda 11. Tukienda kwenye Mathayo 2:10-11 tunaona kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Walipoiona hiyo nyota walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani wakamuona yule mtoto pamoja na Maria mama yake, wakapiga magoti wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Hilo ndilo neno la Mungu. Tunaona Bwana Yesu anazaliwa na wale mamajusi wanampelekea yeye na mama yake zawadi, dhahabu, uvumba na manemane. Wanampelekea Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa pale Bethlehem. Na kwa hiyo zawadi ziko toka wakati huo kama katika Mwanzo, na ziko toka wakati huo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika miaka ya kwetu tunayo mifano mingi sana. Nikimalizia kuhusu zawadi kabla ya kuja kwenye kitenge, ni kwamba zawadi nitatoa mifano michache, miwili mitatu au minne, na mtanivumilia kidogo ili kuwapa watu uelewa umuhimu wa zawadi. Mwaka kama nitakosea mtanisamee, 1988 Mama Teresa wa Calcutta mtawa alikuja Dar es Salaam, akakuta Rais Ali Hassan Mwinyi, Mungu amlaze mahali pema peponi, anaondoka Ikulu, yuko kwenye msafara. Aidha alikuwa anakwenda kula nyumbani au alikuwa anasafiri. Ikabidi walipoambiwa Mama Teresa yupo, akageuza msafara ule Rais Mwinyi akarudi Ikulu ya Dar es Salaam. Akamwona yule mama kwa muda mfupi na akamwambia, nilikuwa nakwenda safari lakini nimerudi kwa sababu ya heshima yako. Yule Mama Teresa wa Calcutta alifurahi sana na alimpa Rais Mwinyi zawadi ya rozari. Mwinyi alikuwa Muislamu, hayati Rais Mwinyi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Rais Mwinyi alikuwa Muislamu, lakini alipewa zawadi ya rozari. Ile tunasema kwa Kiingereza ni gesture, ni upendo. Alijua Mama Teresa wa Calcutta huyu ni Muislamu, hii rozari ni ya Wakristo, lakini ndicho nilicho nacho ninachoweza kumpa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alimpa zawadi ya rozari. Kienda kwenye mtandao huko utaikuta gesture, kwa sababu zawadi mbali ya kuwa upatanisho, zawadi ni upendo. Kwa hiyo huo ni mfano nawapa wa zawadi. Lakini katika zawadi, kama kumbukumbu zangu zitanipeleka vizuri, akiwa makamu wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan Akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimpa zawadi Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan alimpa zawadi Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Na alipoteuliwa Baba Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Tabora, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, alifunga safari Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda Tabora akiongozana na viongozi wakuu, mkuu wa mkoa na viongozi wengine, akiweko mshauri wa wakati ule wa siasa na jamii William Lukuvi ambaye sasa ni mheshimiwa waziri kama nitakosea. Walikwenda Tabora, kama sikosei, ilikuwa tarehe 18 Oktoba 2023. Dr. Samia Suluhu Hassan alikwenda kumpongeza Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa kwa kumpa zawadi, na alimpa joho zuri sana linang'aa pale Tabora. Hiyo ni maana ya zawadi, ni rais anampa Mwadhama zawadi. Nimalizia kwa kusema upande wa zawadi, kama sitakosea, tarehe 30 Mei 2024 mwaka huu, shehe mkuu wa jumuiya ya Shia Ithnasheri Sheikh Hemedi Jalala tarehe 30 Mei mwaka huu wa 24 alimpa zawadi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, alimpa zawadi ya kitabu katika Ikulu ya Zanzibar. Hiyo ni zawadi. Na nimalizie kwa kusema kuhusu zawadi kwamba tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa alitimiza miaka 25 ya upadre, kwa sababu ni katika mashemasi waliopata bahati ya kupewa daraja la ushemasi na Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili mwaka 1990 tarehe 2 Septemba Dar es Salaam. Alitimiza miaka 25. Na wale ambao tulisoma shule aliyosoma Protazi Kardinali Rugambwa Baba Mwadhama, tulimkaribisha na marafiki wengine wengi kumpongeza tarehe 2 Septemba 2024 katika ukumbi wa JC ulioko Mbezi Beach kule Dar es Salaam. Zilitolewa zawadi nyingi. Tulitoa zawadi nyingi kuonyesha upendo wetu kwa Baba Kardinali. Katika zawadi zile nitaje labda mbili. Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Musa Nsekela alimpa Baba Mwadhama, hakufika ila alituma mwakilishi wake Bwana Masawe na watu wengine walimwakilisha, lakini mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Mheshimiwa ndugu Abdulmajid Musa Nsekela alimpa Baba Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa zawadi ya shilingi za Kitanzania milioni 5, 5 million shillings. Yeye ni Muislamu. Abdulmajid Musa Nsekela ni Muislamu, si Mkristo, lakini amempatia Baba Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa amempatia zawadi ya shilingi milioni 5, 5 million shillings. Na katika sherehe ile pia, si kwamba Wakatoliki peke yetu ndio tuliotoa zawadi, hapana. Si kwamba Wakatoliki peke yetu ndio walitoa zawadi, hapana. Walikuweko mpaka Waluteri. Nakumbuka bwana mmoja anayeitwa Johnson Kapira. Johnson Kapira, huyu ni mfanyabiashara, mkandarasi, supplier, mwenye makampuni yake ya biashara makubwa. Alitoa zawadi akiwa ni Mluteri, si Mkatoliki. Alitoa zawadi ya ng'ombe wa maziwa kwa Baba Protazi Kardinali Rugambwa. Bwana Johnson Kapira alimpa zawadi, na wengine wengi tulitoa zawadi. Na nawashukuru wote walioshiriki shughuli ile, waliotoa zawadi kwa Mwadhama Protazi Kardinali Rugambwa. Nawashukuru sana. Namshukuru sana Abdulmajid Musa Nsekela, bosi wa CRDB. Yeye ni Muislamu, lakini aliona umuhimu wa upendo, umuhimu wa umoja na mapenzi yake kwa Baba Protazi Kardinali Rugambwa, na alitoa zawadi ya shilingi milioni 5. Na namshukuru sana Johnson Kapira aliyetoa ng'ombe wa maziwa mwenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1 na zaidi na kumpa baba kardinali, na wengine sisi sote tuliotoa zawadi. Nimetoa mifano hiyo miwili ili watu waweze kuona umuhimu wa zawadi ambayo ndiyo hiyo iliyochomwa na watu wa BAWACHA, wenzetu wa Tanzania, wenzetu wa Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA. Kwa hiyo zawadi ni tunu, zawadi ni upendo, zawadi ni mapatano, zawadi ni ushirikiano. Nimemweleza Esau na Yakobo wamepatana kwa zawadi. Biblia Bwana Yesu anatuambia kapatane na ndugu yako unitolee nini? Unitolee sadaka. Nimeeleza vizuri kuzaliwa kwa Bwana Yesu alivyopelekewa zawadi ya dhahabu, uvumba na manemane, na yeye na mamake Mariamu. Na watu wote tumekuwa tukitoa zawadi. Mtakubaliana mimi mwandishi wa habari kwa kutoka kwenye hiyo ya zawadi nije kwenye kitenge chenyewe, kwamba harusi karibu zote, 90% ya harusi tunazozifanya, harusi hizi mara nyingi hizi harusi hasa za Wakristo nyingi, taongelea za Wakristo kwa sababu hizo nazielewa vizuri zaidi. Harusi nyingi huwezi kukosa zawadi. MC atakuwa na muda wa zawadi, hauwezi ukakosekana kwenye harusi yoyote ile. Na wanapokuja viongozi wa nje, nchi za nje, mmekuwa mkimwona rais wetu wanapokwenda Zanzibar, mmekuwa mkimwona Rais Mwinyi wakipewa zawadi, na wao wakitupatia nini? Zawadi. Kwa hiyo zawadi ni kitu, ni tunu kubwa katika maisha ya wanadamu. Unapochoma zawadi, unakuwa umefanya kitendo kimoja ambacho kwa kweli sicho. Hiyo lazima ukubali kwamba unakuwa umekosea sana. Nitaeleza mwisho. Nije kwenye kitenge. Kilichochomwa ni kitenge, na nakwenda kumaliza. Vilivyochomwa ni vitenge vyenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitenge, ndugu zangu, kwanza Samia anapeleka vitenge BAWACHA tarehe 8 Machi katika siku ya wanawake duniani. Maana yake nini? Vile vitenge vinawakilisha wanawake wote duniani. Naomba tuelewane hapa Watanzania. Rais ambaye ni mkuu wa nchi anapeleka vitenge vya zawadi BAWACHA tarehe 8 Machi, siku ya wanawake duniani. Hakupeleka vile vitenge kuwakilisha tu yeye na familia yake. Amewakilisha wanawake wote duniani kwa zawadi ile. Zawadi ile inayowakilisha wanawake wote duniani inakwenda kuchoma moto. Naomba niseme hivi. Kitenge kina mapacha wawili, nilikwisha sema pale mwanzo. Pacha mmoja ni kanga na pacha mwingine ni batiki. Batiki hizi na vitenge hivi na kanga, miaka ile ya 80, 90 mpaka 2000 mpaka kwenye 2010, wamama wengi wa Tanzania wamesomesha watoto, wamelisha familia zao, wamelipa bili za hospitali, wamelipa school fees kutokana na kutengeneza batiki na kuuza kanga na vitenge. Imekuja kupunguzwa na madera. Haya ndio yamepunguza nguvu ya kanga na vitenge. Lakini mpaka sasa wako wamama wengi wanaishi kwa kuuza kanga, kuuza vitenge, kuuza batiki. Wanalisha watoto wao, wanapambana akina mama, wanahangaika, wanalisha familia zao, wanapambana mchana na usiku. Ukienda Mnazi Mmoja kule Dar es Salaam, ukienda sehemu nyingi utakuta watu wananunua kanga, wananunua vitenge, wananunua kwenda kupambana, vina soko kubwa bado. Kwa hiyo vilivyochomwa ni nguo ambazo zimelisha akina mama wengi, zimesomesha watoto wengi, zimelisha familia nyingi. Kwa hiyo tuangalie kwa muktadha huo, sio tu kachoma ni picha ya rais. Ndiyo, ni mbaya kuchoma kitenge chenye picha ya rais, mbaya kabisa, nobody accept that. Lakini inakwenda zaidi katika kusema kanga na kitenge. Lakini kitu kimoja ambacho waandishi wa habari, kwa kumaliza niseme hivi kabla sijaja kwenye lingine, ni hivi: hakuna mtoto mwenye umri unaoanzia miaka 15 na kwenda mbele leo ambaye kuzaliwa kwake na makuzi yake hayakuhusu kanga na kitenge. Hayupo Mwafrika Mtanzania, hayupo. Hao waliochoma kanga na vitenge wanajua. Mwanamke yeyote alojifungua, na anatamka kwa heshima kubwa, kwa sababu mmetuzaa kina mama, uzazi ni heshima kubwa. Hakuna alojifungua bila njia ya operation aliyekwenda kukandwa maji moto bila kufunga kanga au kitenge. Kama nitakosea nikosolewe. Mwanamke yeyote anaenda kukandwa maji moto, maana nimeoa na watoto na najua, Lazima atafunga kanga au kitenge. Lakini ukienda kwenye wodi zote za wazazi, Muhimbili na kwingine, unachoulizwa cha kwanza unapokwenda kujifungua au unapokwenda kliniki, umebeba kanga au kitenge? Nasema hivyo kwa sababu nimekuwa nikisindikiza mke wangu anakwenda kliniki, anakwenda kujifungua. Nafahamu hilo na mabinti zangu pia. Kwa hiyo naelewa hilo. Kanga na kitenge ni nguo ya heshima ambayo watoto wote, narudia, wanapakatwa nayo wanapozaliwa siku ya kwanza. Wanapakatwa na kanga au kitenge, ni heshima kubwa. Ndio nguo inayochomwa leo na BAWACHA. Nguo ya heshima ile unaichomaje kwa mfano? Na kanga na kitenge niwaeleze katika misiba yote, kwa sababu hakuna sherehe kubwa duniani kama kwenda kumsindikiza marehemu, mtu aliyetangulia mbele ya haki. Lakini asilimia kubwa ya misiba inayotokea, heshima kubwa wanayotoa kina mama, watakwenda na kanga au kitenge katika msiba ule. Hilo ndilo vazi ambalo BAWACHA wanakwenda kuchoma. Unachoma nguo inayo mama yeyote anayofunga kwenda kukandwa maji moto akiwa amejifungua, nguo anayobebwa mtoto mchanga ameingia duniani, nguo anayovaa mama kumsindikiza mtu aliyotangulia mbele ya haki kwa heshima kubwa. Wewe unaitia moto kwa hasira zako. Not accepted. Hilo halikubaliki, hilo hatulikubali. Na pia niseme jambo moja kwamba hasira za namna hiyo hazisaidii sana, kwa sababu kanga na vitenge, naomba kurudia, heshima yake katika jamii ya kwetu ni kubwa mno, tumevitumia sana. Kiwanda chetu cha kwanza cha Urafiki, ukisikia mtu anasema tunateremkia Urafiki, tiketi nitanunua pale Urafiki, basi nitapandia pale Urafiki. Wengi nyinyi Gen Z na Millennium hamjui Urafiki ni nini. Mnakwenda tu kupanda mabasi unaenda mkoani, Mungu awafikishe salama. Lakini nasikia tukutane pale Urafiki, tiketi tutakatia Urafiki, basi tutapandia Urafiki, pale karibu na Urafiki. Urafiki ni kiwanda chetu cha Urafiki Textile Mill tulichokianzisha mwaka 66 kati ya urafiki wa Tanzania na China. Na heshima yake kubwa Afrika Mashariki, Kati na Kusini ilikuwa kutengeneza kanga na vitenge, vitenge vya Urafiki na kanga za Urafiki. Ndio heshima kubwa tulipata kote, Kameruni, Kongo, Zambia, Malawi, Zimbabwe, Botswana, South Africa, walikuwa wanakuja Urafiki kuchukua kanga na vitenge. Kiwanda kile cha Urafiki Textile Mill. Baadaye tukawa na Mwatex, na inajulikana, unasikia vitenge vya Mwatex, kanga za Mwatex. Ni heshima kubwa sana. Na katika nchi zote za Afrika ambazo nimekwenda mimi, West Africa nimekwenda nchi zote, Southern Africa nimekwenda nchi zote, na nimekwenda Ethiopia, nimekwenda Rwanda, Burundi, nimekwenda Uganda, Kenya, Malawi, Mozambiki, kote kanga na vitenge vina heshima kubwa. Na vazi la kanga, kwa taarifa lenu, ndio vazi kubwa la heshima la serikali ya Eswatini kule za Swaziland kwa King Mswati. Kwa King Mswati. Tuangalie tu kwa kumalizia kuhusu kitenge, nije nimalize. Tukiangalia, tumchukue kumbukumbu zangu zikinivuta, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango anazindua mbio za Mwenge mkoani Njombe mwaka 2020 nafikiri na mbili, mkoani Njombe, kama ni mbili ni tatu, nafikiri mbili labda 22, 22, 23, 22 anazindua mbio za Mwenge wa Uhuru. Mtaona kwenye Google, tafuteni kitenge alichokivaa, alipendeza kweli kweli makamu wa rais kwa ile kile kitenge cha kuzindua. Lakini tarehe 2 Aprili mwaka huu wa 24, Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, alizindua mbio za Mwenge wa Uhuru katika viwanja vya chuo cha ushirika Moshi. Angalia kitenge kile alichokivaa na waziri Patrobas Katambi na wengine waliokuwa pale, utapenda kile kitenge. Lakini tuangalie siku mbili hizi tu, jana tu labda na leo, vitenge. Tumwangalie Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alitoa hotuba katika mkutano wa mabunge ya Jumuiya ya Madola Arusha, ambao mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Hebu tafuteni picha ile muone spika wetu alivyopendeza kwenye kitenge kile cha kijani. Mtafurahi sana kitenge kilivyomtoa katika mkutano ule cha kijani. Tulia Ackson, utapenda sana, alipendeza. Na namueleza, najua ataona hii clip. Tulia, ulipendeza, ulifunika, you looked very smart, very, ulipendeza kama rais wa mabunge duniani, kama spika wetu, ulipendeza.
Nakupa credit, naomba ufurahi na credit hiyo ipokee. Lakini siku hiyo hiyo pia tuangalie yule mtu wa Eswatini au Swaziland aliyekuwa kwenye mkutano, aliyewakilisha kwenye huo mkutano wa mabunge Arusha. Tafuteni hiyo picha mtaiona alivyoweka kitenge chake na kilivyopendeza chekundu kile, ile kanga nyekundu ile ya Swaziland. Hiyo picha mtaiona waandishi wa habari, ilipendeza sana kitenge hicho. Lakini siku hiyo hiyo pia moja tu ya jana, mkuu wa wilaya ya Lindi Mama Victoria Mwanzava alipeleka utambulisho wake kama mkuu wa wilaya ya Lindi kwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambaye ni askofu wa jimbo la Lindi. Alikwenda kujitambulisha kama DC. Angalia kitenge alichovaa Victoria Mwanzava, kilikuwa ni kitenge kilimtoa Mwanzava na kueleza ulipendeza sana. Lakini siku hiyo hiyo ya jana, ujumbe wa Wizara ya Mambo ya Nje ukiongozwa na Balozi Kasiga, Mindi Kasiga, ulikwenda Namibia na walipiga picha jana wakiwa Windhoek, Namibia. Angalia vitenge vilivyowatoa. Hiyo picha itafuteni. Ni siku moja tu hiyo ya jana. Naeleza kuhusu vitenge kwa sababu ukijaribu kuongea yani, kwa hiyo kitenge ni kitu ambacho wamechoma, vazi ambalo ni la thamani sana, lile huwezi kulichoma hata ukiwa na hasira za namna gani, huwezi kuchoma. Huwezi kuchoma lile vazi hata ukikasirika vipi, na hasa linapochomwa na mwanamke ambaye lazima alipakatwa, na kama anakwenda kujifungua huyo wa BAWACHA atabeba kanga au kitenge kwenye begi lake, na nyumbani kwake atakuwa na kanga na vitenge. Lakini kwa kumalizia kuhusu maoni, hayo ni maoni yangu natoa na nitakuja kusema ni hivi: hatuwezi kubeba hasira kwa kuchoma vitu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakutekeleza 1 2 3, tunachoma vitenge. Hiyo si sahihi. Kwenda kuchoma nguo, hapana, si sahihi. Na ndio maana nawaomba BAWACHA, umetaka maoni yangu, nawaomba BAWACHA waombe msamaha. Narudia, BAWACHA waombe msamaha, wawaombe msamaha wa Tanzania, wamuombe msamaha Mheshimiwa Rais kwamba tumekosea. Baraza la Wanawake wa Chadema lazima wakiri kukosea, kwamba hapa tumekosea, lazima wakubali, wala wasilete kiburi, wala wasiseme wewe mchunguzi unatuambia nini. Hapa wamekosea sana kuchoma nguo ambayo ndio ina heshima ya mwanamke wa Kiafrika, ina heshima ya mwanamke wa Kitanzania, ina heshima ya utamaduni, nguo iliyonibeba mimi, iliyowabeba wao na iliyombeba kila mtu anazaliwa, nguo ambayo mama alifunga na kandwa maji baada ya kujifungua, nguo ambayo ni vazi letu tunazima na kuwasha mwenge ulete matumaini, upendo, amani na kadhalika. Hiyo lazima. Na kwa maana ya R4 za mapatano, za mageuzi, za kujenga upya na za uvumilivu, reconciliation, resilience, reforms na rebuilding, ni kwamba BAWACHA lazima BAWACHA waombe msamaha kwa Watanzania. Hilo ndilo maoni yangu yaliyokuwa makubwa. Nimeeleza maana ya zawadi, nimeeleza thamani ya kitenge, na nakuja nawaambia BAWACHA hapa, mkubali mumekosea na msilete kiburi wala nini, kwa sababu msipofanya hivyo, naomba nitamke, mnaweza nyinyi BAWACHA kwa kuchoma zile nguo katika ulimwengu wa roho mkailetea Chadema laana kabisa, kuchoma nguo zile zawadi, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipopeleka zile zawadi na wao wakazipokea pale Moshi kwenye mkutano, malaika wa wanawake wote kule duniani walifurika pale, kwa sababu ni jambo jema na zuri, walisindikiza zile zawadi. Sasa huwezi kuwaona, lakini katika ulimwengu wa roho zawadi kubwa kama ile inatolewa na mkuu wa nchi ambaye Mungu amempa mamlaka ya kuongoza watu milioni 60. Anapokupa zawadi, malaika wa Mungu huwezi kuwaona, wanakuja wote, wanafurika pale Moshi, wanasindikiza zawadi ile, halafu wewe unaitia moto, unaichoma. BAWACHA, omba msamaha, msilete laana kwenye Chadema. Bila hiyo, msipoomba msamaha, chama chenu kinaweza kwenda mkakuta kinasambaratika. Na mimi naipenda Chadema sana, nisingependa kuona Chadema inasambaratika. Ni chama kikuu cha upinzani, ni watani wetu na tunawahitaji katika siasa za Tanzania. Msikiletee chama chenu laana. Ombeni msamaha wa Tanzania, muombeni msamaha Mheshimiwa Rais, waambieni wa Tanzania tumekosea, tumechoma nguo ambayo si ya kuchomwa. Kitenge hakichomwi, Kitenge ni nguo ya lulu na thamani, ni almasi ya maisha ya Mtanzania, ya mtoto wa Mtanzania, ni almasi ya mwanamke wa Kiafrika na mwanamke wa Kitanzania. Kwa kumalizia niseme jambo moja, waandishi wa habari. Kuna kabila linaitwa Wadengereko. Wadengereko nawapenda sana. Na huenda huko mbeleni mwanangu mmoja akawa Mdengereko, akaolewa na Mdengereko. Na nitawatembeleaga. Wadengereko wana msemo wao unasemaje? Mbwa kala mbwa. Mbwa kala mbwa. Mnajua maana yake nini? Walokuwa wakichoma vile vitenge walikuwa wamevaa vitenge. Walokuwa wakichoma vitenge walikuwa wamevaa vitenge. Kwa hiyo wanachoma vitenge vyenye picha ya rais wakiwa wamevaa vitenge. Tafuteni zile picha. Mbwa kala mbwa. Mnajichoma wenyewe. Wangevaa hata nguo nyingine, lakini ametia kitenge hapa, amevaa kitenge, anachoma kitenge. Unajichoma mwenyewe. Mbwa kala mbwa. Ni msemo wa Dengereko, sio wa Daktari Dennis Mchunguzi, lakini ni mbwa kala mbwa. How do you burn a kitenge when you are putting on a kitenge? Na niwaambie, moja ya nembo kubwa za BAWACHA kwenye mikutano yao ni vitenge hivi, na mtawaona na vitenge, vazi walilolichoma. Na ndiyo maana nawataka wafanye nini? Nawataka waombe msamaha kwa wananchi wa Tanzania, na wataka wamuombe msamaha Mheshimiwa Rais, na waseme kwa hili tumekosea, tunaomba mtusamehe na hatutarudia tena, ili wasiiletee Chadema nini laana. Chama kitasambaratika, na kikisambaratika wataanza kusema unaona, CCM wametuibia kura za serikali za mitaa, CCM wamekwenda wametuibia kura za uchaguzi mkuu. Kumbe laana mnaitengeneza nyinyi katika ulimwengu wa roho kwa kuchoma nguo ambayo ndiyo thamani kubwa ya wanawake mabilioni ya Waafrika wa Tanzania, na rais aliyewapa hiyo thamani. Kwa Mheshimiwa Rais namwambia nini? Pole. Pole Mheshimiwa Rais, pole our best President Samia. Hilo lingine nalo unalibeba. Wewe ni mama, wewe ni dada, wewe ni shangazi, wewe ni binti, wewe ni bibi, wewe ni mama. Alikwambia Mziwanda Zanzibar, na nakuomba nikukumbusha alichokuambia Sheikh Mziwanda. Alikwambia Samia, sote ni wa kwako. Nadhani unakumbuka vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mziwanda alikwambia Zanzibar, mama, sote ni wa kwako. Tuvumilie hivyo hivyo wote sote. Sasa unaona wengine sasa. Aliosema Mziwanda hakutaja BAWACHA, lakini alikwambia sote ni wa kwako mama, kazi ni kubwa. Kwa hiyo mimi ninachofanya nakwambia Samia kwamba nakuombea kwa Mwenyezi Mungu na kuomba uwe na uvumilivu katika hili, wala hutakiwi kutia neno. Wamekwisha tia neno UWT na wengine tunazungumza hapa kwa niaba yako na kwa niaba ya Watanzania. Wewe ni rais wetu, ni mkuu wetu wa nchi, na kwa hiyo uvumilie na ukae kimya tu. Nitakuomba usitie neno. Wacha wanaozungumza, sisi tutazungumza. Wewe ni mkuu wa nchi, kuna mambo mengine mengi kama ulivyosema Songea, sisi tutazungumza na tutaelimisha. Na umenisikiliza vizuri Samia kwamba nimewaambia BAWACHA vizuri waombe msamaha, na nafikiri nimefanya vizuri kuambia wafanye hivyo, naamini watafanya hivyo, na wasipofanya hivyo wala usichukue hatua yoyote wala chochote, waache tu, kwa sababu wanaweza wakatia kiburi na wasiombe msamaha. Na wasipofanya hivyo, Samia, you don't have to take it as a big deal. It's a big deal definitely for somebody to burn your vitenge when you gave them as a zawadi, Madam President, lakini utaacha hivyo hivyo. Ila wakiomba msamaha watakuwa wameleta kitu kikubwa sana, kwa sababu kwa kumalizia, waandishi wa habari, unapochoma kitenge mtoto wako wa kike unakuwa unamwambia nini? Kwamba ukienda kwenye ndoa ya Kagoma, mume kama alikununulia gari, mkiachana pale unachukua lile gari unafanyaje? Unalichoma moto. Ndio unachokuwa unamfundisha. Namalizia kwa kuuliza hivi. Yaani it's like this, waandishi wa habari. Point yangu ya mwisho. Umevamia shamba la mtu, si ndio? Mtu amevamia shamba lako. Amelima mahindi eka 4 kwenye shamba lako. Unakuta yale mahindi yameshabeba eka 4. Unasema bwana, hili shamba ni la kwako. Anakubali kwamba kweli hili shamba ni la kwako. Unasema sasa kwa kukomesha haya mahindi yote nayafyeka. Unafyeka mahindi yote unayakatakata, yameshabeba eka 4, unasema basi. Badala ya kusema bwana, ngoja haya mahindi tuyachukue, si ndio? Yakomae, kuna shule pale chini, si ndio, ya sekondari, watoto hawana chakula, wanahitaji ugali, si ndio? Haya tukishayakoboa, wewe sikupi kwa sababu umevamia shamba langu, na mimi siyataki kwa sababu nimekosana na wewe. Wale watoto wakala hayo mahindi, uniachie shamba langu. Lakini ukiyafyeka fyeka yale mahindi kwenye zile eka 4, unakuwa umefanya kitu gani? Ndio maana yake hiyo. Ndio hasira hizo nazo zisema tunakuwa tunajenga taifa la namna gani lenye hasira za namna hiyo.
Hasira za namna hiyo sio nzuri, hizo hasira sio nzuri, na ndio walichokifanya BAWACHA. Vile vitenge walichotakiwa wao wangevichukua wakamgawia mtu, na wakatangazia waandishi wa habari, Samia alitupa zawadi za hivi vitenge, sisi hatuvitaki, tumegawia hawa watu, wana shida ya vitenge, wana shida ya nguo, wako wengi uongo kwenye vituo vyetu, tumewagawia hivyo vitenge. Samia, vitenge vyako tumeachana navyo, lakini si kuchoma moto. That is absurd, that is uncalled for, that is unacceptable, haikubaliki. Na baada ya kusema hayo, nipende kuambia waandishi wa habari, kama mna swali lingine mtaniuliza, niendelee kusisitiza, mimi ni Dr. Dennis Mchunguzi na nambari zangu za simu zinazofanya kazi ni 0769 888 888 na 0717 777 222. Kwa sasa namba hizo zitumieni, unaweza kunipata WhatsApp, unaweza ukanipata kwenye simu ya kawaida, na tutaendelea kuexchange. Tulikuwa tumeulizwa na waandishi wa habari maoni yangu kuhusu vitenge vyenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vilivyochomwa na BAWACHA, kitendo ambacho mimi nakilaani kwa nguvu zote. Si kitendo kizuri, niwezi kuchoma zawadi uliopewa na mkuu wa nchi, huwezi kuchoma zawadi iliyotolewa siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3, inawakilisha wanawake wote duniani ikiwemo wale waliokuwa wanachoma vitenge. Na ndio maana nikasema mwanamke ukichoma kitenge wakati umevaa kitenge, wakati kitenge ni nguo yako, unakuwa umejichoma mwenyewe. Na Wadengereko, ndugu zangu kabila Wadengereko, wanasema ni mbwa kala mbwa. Sasa mimi naishia hapo, nimemalizia hapo. Kama mna swali lingine, hayo ni maoni yangu. Ni watake wa Tanzania kuendelea kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapopata nafasi kama hii ya kuongea na waandishi wa habari, ni wajibu wetu sisi kuwakumbusha Watanzania tujiandikishe kwa wingi na tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi serikali za mitaa. Chukueni fomu, uwanja uko wazi kwa ajili ya fomu na muda umeshatolewa na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI, na muda ukifika viongozi wetu wa vijiji, wa mitaa, kadiri sheria inavyoelekeza. Kwa hiyo tusisahau hilo na tuendelee kuitunza amani, umoja, muungano na mshikamano wetu. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana katika maendeleo yetu ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi na kiutamaduni. Namtakia kila la heri Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi Daktari, lakini namtakia kila la heri Majaliwa Kassim Majaliwa Majaliwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko, wabunge wetu, wawakilishi wetu, madiwani na viongozi wote wakuu wa mikoa, wilaya, wakurugenzi, asasi za kiraia, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wakulima, wavuvi, wachimba madini na watu wote, wasafirishaji, wenye vioski, wenye saluni na wote wanaofanya biashara za aina zote, bajaji, bodaboda, mamalishe na wengine wanaoshona nguo na wanaouza vitumbua, sambusa, mandazi, wote ambao wanachangia kwa namna moja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye masoko yetu kutupa vyakula na vitu vyote. Nyote nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape riziki, awape afya na taifa letu liendelee kuneemeka na tuendelee wote kumudu maisha na kusonga mbele katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu awabariki nyote. Asante sana.